Majina naitwa Mwantumu Athumani, mratibu wa sensa mkoa wa Ruvuma. Kama mnavyoona tuko kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Leo ni siku ya nne tangu tumeanza zoezi letu tarehe 23. Kwa wastani zoezi letu linaendelea vizuri kabisa, na kwa tathmini tuliyoipata mpaka kufikia jana usiku saa 4 usiku ni kwamba zaidi ya asilimia 60 ya wananchi ambao tulitakiwa kuwafikia kulingana na tathmini ambayo ilifanyika ni kwamba asilimia 60 ya wananchi au ya kaya tumekwisha zifikia. Tunashukuru sana, mwamko ni mzuri, na hata kule ambako tulikuwa tunawahimiza wafugaji, wale watu wanaohamahama, tuliomba siku ya sensa tuweze kuwapata mahali ambapo wanapatikana, na mahojiano yamefanyika na kazi inaendelea. Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwenye swala zima la mtandao. Baadhi ya maeneo mtandao umekuwa unasumbua wa namna gani ya kuweza kuhamisha taarifa za wanakaya, lakini kwa kuwa timu zimejipanga vizuri, basi tumekuwa tunashirikiana kwa pamoja kupeleka magari huko ili kuhakikisha kwamba wale wasimamizi maudhui tunawatoa eneo ambalo halina mtandao, tunawapeleka kwenye mtandao ili kuweza kutuma taarifa kwa haraka sana. Wananchi wanawasubiri makarani sana kwenye maeneo yao, na hilo nimeliona ndugu mtangazaji. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilisubiri sana, lakini ninashukuru makarani leo wamenifikia na mimi wamenihesabu. Niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Ruvuma, kila mmoja atafikiwa. Kama nilivyowaambia tuko kwenye asilimia 60, kwa hiyo tuna asilimia 40 ya wananchi ambao hawajafikiwa mpaka sasa. Kwa hiyo niwatoe shaka, leo ni siku ya 4, mpaka kufikia kesho kutwa asubuhi tuna imani kila mwananchi wa mkoa wa Ruvuma atakuwa amefikiwa na atakuwa amehesabiwa. Jana nimepita maeneo fulani pale Namtumbo, nimekuta baadhi ya wanakaya wameweka foleni kumsubiria karani amalize ili aweze kwenda kuzihoji kaya zao. Na nilishuka pale nikawaomba kwamba karani yuko kwenye zoezi lake, kila kaya ataifikia. Nilikuwa nawaomba wananchi, kweli tulikuwa tuna kiu ya kuhesabiwa wote tarehe 23, lakini kutokana na kwamba kazi hii ni kubwa, dodoso lile lina maswali kadhaa, hivyo karani inamchukua muda kidogo kukaa kwenye kaya moja na nyingine. Kimsingi tu kila kaya itafikiwa. Wananchi wa mkoa huu nawaomba muwe na subira, kila mmoja atafikiwa na atahesabiwa. La muhimu ni muhakikishe tu kwamba mnatupa taarifa za wote waliolala kwenye kaya usiku wa kuamkia siku ya sensa na si vinginevyo. Siku yenyewe ya sensa ilikuwa ni tarehe 22 kuamkia, usiku wenyewe ulikuwa ni usiku wa tarehe 22 kuamkia 23. Ndizo taarifa ambazo tunahitaji yule karani wa sensa apewe kwa ufasaha kabisa. Wito wangu kwa makarani wa sensa, na waomba wawe waadilifu, na waomba wawe na kauli nzuri kwa wanakaya, wawe na kauli nzuri kwa viongozi wanaoambatana nao. Kauli nzuri siku zote inajenga, hata mtu anakuwa na upeo wa kuweza kukusikiliza vizuri. Kwa hiyo kimsingi ni waombe tu wawe na kauli nzuri na wanafuata maadili yote ya kazi tuliyowafundisha ili kufanikisha zoezi hili kwa ufanisi kabisa.